Na kwanza mimi nilikuja muda wa saa 3 kwa tarehe 30 siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Nilikuja kwa Dobi kuchukua nguo. Baada hapo nikakuta Dobi amefunga. Nikaondoka nikaingia kwenye hii bar. Nilipoingia kwenye hii bar Comfort, nikanywa bia mbili counter pale. Nikasema sasa ngoja ninywe bia mbili tatu, nikitoka hapa naenda nyumbani. Lakini yeye alikuwa, huyu dada alikuwa amekaa pembeni, akanisogelea. Aliponisogelea akaendelea kununulia bia. Tukaendelea kunywa bia, kunywa bia, kunywa bia na mimi nikaendelea kumnunulia. Baada ya hapo nikawa namwambia nimelewa sana, sitaweza kwenda nyumbani. Naomba nichukue chumba mimi nikalale. Akanambia unaingia hasara kwa sababu mimi naacha chumba changu. Nikamwambia basi twende nionyeshe kwa sababu nimelewa. Akanipeleka kwenye kile chumba, akanifungia, akaja kuendelea kunywa na bia zake kaunta. Kwa hiyo baada ya hapo sikujua alikuja saa ngapi chumbani. Nikiwa nimelala na tumbo, nilishtuka ghafla kuangalia yani mbele ya kitanda kichwani kwangu, namuona mtu amesimama. Nakumbuka alikuwa amevaa sketi ya nyekundu na t-shirt. Nikaangalia juu kwenye dirisha alikuwa ametundika nguo zangu sizioni. Baada ya hapo, hapo ni kwenye saa 8 hivi usiku.
Hapo ni mida saa ngapi sasa? Usiku.
Wewe hapo hauna nguo, hauna nguo.
Sina, nilikuwa sijavaa chochote.
Ulivua wakati unavua unajielewa au ulikuta tu umevuliwa?
Nilivua nguo mwenyewe wakati nimeenda kulala. Kwa hiyo nikazitundika, Yesu atakuja baada ya kuja kulala.
Ulalagi na nguo wewe. Kwa kuwa umejiandaa kabisa.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ya ulevi wangu nilikuwa nimelewa, ngaendelea kulala. Kuja kushtuka nguo zile pale dirishani hazipo na yeye nimemwona amesimama. Nikaangalia chini ya kitanda, yani ya meza hapo kichwani, kumbe imeshakata, yani imeisha.
Hapo sasa hiyo pombe zimekata.
Kuangalia chini ya meza ngaona ile suruali. Kuvuta suruali nikakuta imesachiwa. Nikamgeukia nikiwa nimelala na tumbo hivyo, nikamwambia mbona sasa umeniibia? Na narudia mara ya pili, kumbe yeye amesogea katikati mwa kitanda, kumbe kuna chupa aliingia nako ndani ya bia, akachukua ile akanipasulia miguuni. Si akasa ile nimekaa, akachomoa kisu, kujua kisu ametolea wapi. Ndio kikanichana kwa pembeni mwa bega la kushoto, kifuani. Sijakaa sawa, nikafanikiwa kumsukuma akadondoka chini. Alikuwa na nguvu kubwa nyingi sana huyo dada. Natafuta namna ya kupenya hata kupita, akaanza kunyosha nani kisu akiwa amekaa huku ananichoronga choronga, yani kama mtu anatafuta kitu fulani hivi.
Anakuchoma wapi sasa?
Yani anakatakata kila mahali, mapaja wapi.
Sehemu za siri.
Akanikata na sehemu ya ume. Ndo hapo sasa nilipopata chance nikafungua mlango, ndo akaingia manager wa bar ambaye anaitwa Mbise na mfakazi wa bar anaitwa Grace. Wakaingia wakajaribu hata angalau kunyang'anya kisu naye wenyewe.
Haukuwa unapiga kelele mzee usiku?
Nilipiga kelele ndo wakaja mlangoni. Nikasema nakatwa huku ndani. Wao walipokuja mlango umefungwa, anajaribu kufungua ikashindikana. Nilivyowenga mlangoni kwenye mlango kufungua mlango, wao wakakimbilia ndani. Wanataka kunyang'anya kisu ikashindikana. Na wao wanataka kushambuliwa. Wakatoka wakafunga mlango, ikabidi waanze kunipa first aid maana damu inavuja nyingi nikiwapo nje kila mahali. Sunsunku wamejaa na wenyewe wakaogopa hata kusogelea, ikabidi mpaka hapo polisi walipokuja.
Alifanikiwa kukata maeneo yenyewe.
Tuseme alipitisha kisu mahali pa kushona nyuzi 6 kwenye ume.
Kwenye ume.
Baada ya hapo polisi walikuja wakanichukua nikiwa sifai. Hata polisi hawakunifikisha Central pale, nilishia nje wakanikimbiza hospitalini. Nilikaja nikalegea. Baada ya hapo nilikuja kujikuta madaktari wananishambulia huku, wakiwa wananipa huduma huku wananishona huku na mwingine ananishona nani sehemu ya ume.
Asante. Kwa majina naitwa Elvicent Wilson, ni diwani kata Sakina. Kiukweli mtaa Giriki ilitokea changamoto moja na nilipata taarifa kwa kupitia wahudumu ambao wanahudumu katika baa hii au guest hii. Sasa kusema ni dada poa kwa sababu hauwezi kuwa ni mwenyeji wa kata Sakina au kata ya jirani alafu unakuja kulala kwenye vyumba vya wageni. Ina maana wewe kuna biashara fulani wamekuwa wakiendelea nazo hapa, na biashara hizo ndo zinazosababisha mpaka unaona wamepishana kauli na kuweza kujeruhiana.
Mimi sijui kwa sababu nimekuta tu wameshapigana ya kutosha.
Huo usiku.
Mimi kwanza mimi ndo nilisukuma mlango tukiwa na huyu baba. Kusukuma mlango kwa nguvu. Mlango ndo ukavunja nani kile kikomeo kikafunguka. Yeye anaposema amefungua mlango akatoka hakuweza.